It's a privilege to be in the house of the Lord this afternoon.
Fursa kuu kuwa katika nyumba ya Bwana mchana wa leo.
And we want to hear from the Lord.
Nataka kusikia kutoka kwa Bwana.
And I want to believe that the Lord has got a word for us this afternoon.
Natumai Bwana ana neno kwa ajili yetu mchana wa leo.
Therefore, open together with me in the book of First Chronicles,
Basi fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 12 na haya 32.
chapter 12, verse 32. I'll read from the New Century Version.
Sasa nitasoma katika ile tafsiri ya karne mpya.
There were 200 leaders from Issachar. They knew what Israel should do, and they knew the right time to do it. Their relatives were with them and under their command.
Basi aya 32 Biblia inasema hivi. Najaribu kuangalia kidogo alafu nisome vizuri. Basi kulikuwa na viongozi 200 kutoka Isaka, walijua kile wana wa Israeli walikuwa wafanye, na walijua ule wakati mzuri wao kufanya, watu wao wote pamoja nao chini ya mamlaka.
Father, we want to thank you for the reading of the word.
Bwana Yesu, usomaji wa neno lako.
We pray that may you bless us even as we listen to this word.
Tuombe Bwana ukaweze kutubariki tunapoenda kusikiza neno hili.
May you speak to our hearts this afternoon.
Nena na mioyo yetu mchana wa leo.
And may you receive all the honor and the glory.
Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. So this afternoon, I want to speak on a topic that I've entitled,
Basi mchana wa leo nataka kuzungumza juu ya kichwa ambayo nimeandika,
Understanding the Times.
kuelewa nyakati.
Understanding the Times.
Kuelewa nyakati.
If there is anything that the Lord is calling us to do,
Kama kuna kitu Bwana anatuitia tukaweze kufanya
is to understand the times that we are living in.
ni kuelewa nyakati ambazo tunaishi ndani yake.
Because when we don't understand the times,
Maana kama hatuelewi nyakati,
then many things will bypass us.
basi mambo mengi yatatupita sisi.
Probably we are supposed to be doing something
Pengine tuwe tunastahili kufanya kitu,
and we find that we are not doing it.
tunajipata kana kwamba hatufanyi,
Or we are supposed not to be doing anything or something,
ama hatustahili kufanya chochote ama jambo lolote,
but we find that we are still doing it because we will not have understood the times.
bali tunajipata tulikifanya, maana hatujaelewa nyakati.
And in the text where we have read, just as an introduction, Israel desired to have a king like the other nations.
Mahali ambapo tumesoma kama tu utangulizi, Israeli wakawa na shauku ya kuwa na kiongozi kama taifa nyingine.
And during that time, Samuel was operating as the prophet of God.
Nyakati hiyo Samueli alikuwa na hudumu kama nabii wa Mungu,
And that thing was very painful to Samuel.
na hiyo ikawa ni kitu ya uchungu sana kwa Samueli.
But he went before the Lord and God told him, allow it to be so.
Na akamwendea Mungu na Mungu akamwambia iruhusu iwe hivyo,
And he directed him to whom to go and anoint as the king.
na akamwelekezea nani ataendea kwake, akamtia mafuta kama kiongozi.
And God brought certain events because the donkeys of the parents of King Saul got lost.
Na Mungu alete matukio mengi, kwa sababu zile punda za wazazi wa Samueli zikapata kupotea.
And in the process of time, as they were searching for the donkeys, it happened that now they wanted to go and see a seer who could direct them where the donkeys were.
Na katika muda tu unapoendelea wakitafuta hizi punda, basi wakataka kwenda kumtafuta muonaji yule ambaye angeweza kuelekezea mahali punda zilikuwa.
But that is the time when Samuel said, the Lord is seeking for you.
Ndiposa nao wakati huu Samueli akasema kwamba Bwana anakutafuta,
And he anointed Saul to become the first king of Israel.
na akamtia mafuta Sauli akaweza kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
Now, Saul did not keep to the commands of God.
Bali naye Sauli hakuweza kutii sheria za Mungu,
He disobeyed God several times.
akamkana na kukosa kumtii Mungu,
He did things that he was not supposed to do.
akafanya yale ambayo hakuwa anastahili kuyafanya.
There was a time when he was sent to go and kill all the Amalekites.
Kuna wakati alituma akaweza kwenda kuwaua Waamaleki wote,
But instead of doing that, he picked out some of the fat, fat, fat animals.
lakini badala ya kufanya hivyo akachukua wale wanyama walikuwa wanono.
And when Samuel asked, what have you done?
Samueli alimuuliza umefanya nini?
He said, the people
Akasema wale
reserved some of the animals to offer as a sacrifice.
watu walitenga baadhi ya wanyama akaweza kutoa kama dhabihu.
And there was a time when he was also supposed to wait upon Samuel.
Na kuna wakati alikuwa anastahili kumngojea Samueli.
And that is the time when the enemy was attacking.
Wakati huu ni wakati adui alikuwa anavamia.
But instead of waiting, he decided to enter into the office of the priest and the prophet.
Lakini mbali na kungojea, akaamua kuingia katika ofisi ya kuhani na nabii
And he offered a sacrifice.
na akatoa dhabihu.
And immediately after finishing, Samuel appeared.
Na baada ya kumaliza, Samueli akatokea.
And he was asking, why have you done what you have done?
Anamuuliza, kwa nini umefanya kile ambacho umefanya?
And he said, the people were dispersing.
Anasema watu walikuwa wanatawanyika
And the enemy is approaching fast.
na adui alikuwa anakuja kwa wepesi.
And I thought it wise to give a sacrifice
Na nikaona ni vizuri tukaweza kutoa sadaka
before probably the enemy kills me.
kabla pengine adui aingie na tuvamie.
So Saul was, the kingdom or the leadership was taken away from him.
Basi Sauli ufalme ukatolewa kwake.
And now in the story where we are reading,
Na basi mahali ambapo tumesoma,
Saul had died,
Sauli alikuwa amekufa, kifo ambacho kilikuwa cha kutatanisha mno.
a controversial death. Because when you read the last chapter of 1 Samuel
Ukisoma ile aya ya mwisho ya Samueli wa kwanza
and the first chapter of 2 Samuel,
na ile aya ya kwanza ya Samueli wa pili,
there are two different accounts on how King Saul died.
kuna maelezo mawili tofauti ya vile mfalme Sauli alikufa.
But after his death, some of the few tribes, Judah and the rest, made David to become their king.
Na baada ya kifo chake, basi zile taifa ndogo kama Yuda wakafanya Daudi akaweza kuwa mfalme wao.
And the other tribes remained with some of the sons of King Saul, struggling to become leaders and kings.
Na kabila na hizo zingine nao zikaanza kuwa, zikabaki zikiwa na wana wa Sauli wakianza kuangania kuwa wafalme.
But after a period of 7 years, while David was king in Hebron,
Baada ya muda wa miaka 7, bado Daudi akiwa mfalme kule Hebroni,
now the whole country comes and they desire him to become the king of Israel.
basi taifa lote nzima linakuja, wanamwambia kwamba angetaka akaweze kuwa mfalme wa Israeli.
As a matter of fact, they are saying all the hearts of Israel was yearning for you.
Basi kwa maneno mengine alikuwa anasema kwamba mioyo ya wana wote wa Israeli walikuwa wana shauku naye.
Because they remember while he was a youth,
Wanakumbuka wakati alikuwa kijana,
when he took food to his brothers who were in the battle,
alipochukua chakula apelekee ndugu zake waliokuwa vitani,
and he found Goliath challenging the entire Israel.
akampata Goliathi akichangamoto Israeli mzima.
He trusted God and he defeated Goliath.
Alimtumainia Mungu na akamshinda Goliathi,
The thing that King Saul was supposed to do.
kitu ambacho mfalme Sauli alistahili kufanya.
And people started singing praises about King David.
Na watu wakaanza kuimba sifa kumuhusu mfalme Daudi.
So at this juncture, they are saying, our hearts have been yearning for you to become our king.
Basi wakati huu anasema kwamba mioyo yetu imekuwa na shauku wewe ukaweza kuwa mfalme wetu.
Now in this chapter, you find that the different families are coming together.
Katika kurasa hii anasema kwamba tunaona kwamba jamii nyingi zinakuja pamoja,
And all of them are coming armed to the tooth.
na wanakuja wote kama wamejitayarisha kabisa.
And even the families that were left beyond the river, that is Reuben, Gadites, and half tribe of Manasseh, they also came.
Na hata zile taifa ambao zile kabila ambazo zilikuwa zimeachwa pande zile nyingine kama taifa ya Rubeni na Manase, pia nao wakaja.
And they came ready to ensure that King David becomes king of the entire Israel.
Wote wakaja wakiwa tayari wakaweza kumfanya mfalme Daudi akaweza kuwa mfalme wa taifa lote nzima ya Israeli.
Now in verse 32, the family of Issachar stands out as a unique family.
Na aya 32, basi nao jamii ama kabila ya Isakari inakuja inasimama kama ikiwa jamii tofauti,
And they are not coming in their thousands.
na hawaje katika maelfu na mamia.
And the Bible is silent if they were armed or not.
Na Biblia imenyamaza kama walikuwa
If they were armed or not.
wana silaha au la.
But what the Bible is telling us, that even though they were only 200 leaders,
Bali kile Biblia inatuambia, hata kama walikuwa ni viongozi 200 tu,
they understood what Israel ought to do.
walielewa nini Israeli walikuwa wanastahili kufanya.
And they were like the chief counselors of Israel.
Walikuwa ni kama wale Wale washauri wakuu wa Israeli
And they advised Israel on what to do.
wakashauri Israeli wafanye nini.
And from that statement, it looks like they are the ones who told Israel that this is the time that King David is supposed to be king of the entire Israel.
Na wakati huu washauri kana kwamba huu wakati ndio Daudi alikuwa anastahili kuwa mfalme wa Israeli yote nzima.
So they gave advice to Israel
Basi wakatoa ushauri kwa Israeli,
because they understood the times.
maana walielewa nyakati.
They knew that when Samuel anointed King David when he was still a youth,
Walijua wakati Samueli aliweza kumtia mafuta Daudi akiwa bado kijana,
it was not only for the two tribes that he was leading,
haikuwa tu kwa sababu ya kabila hizi mbili ambazo alikuwa anatawala, bali ilikuwa ni kwa taifa lote nzima ya Israeli.
but it was for the entire nation of Israel. So they gave advice to Israel that this is the time we need to make King David the king of the entire nation.
Basi wakashauri Israeli kwamba huu ni wasaa unaostahili tukaweza kumfanya Daudi mfalme mzima wa Israeli yote.
And you can see these families came armed because they were anticipating trouble.
Na tunaweza ona kwamba hizi jamii ilikuja kama imejivisha silaha kwa sababu alikuwa anafikiri kwamba kutaweza kuwa na shida.
But praise be to God, because the Issachars were there to give them that counsel.
Bali Bwana asifiwe kwa sababu hii jamii ya Isakari ilikuwa pale ikaweza kuwashauri.
In the book of Judges, chapter 5, when Israel didn't have a king,
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5, wakati Israeli haikuwa na mfalme,
and when they were being attacked by enemies, we are told that there was a lady by the name Deborah.
wakati walikuwa wanavamiwa na maadui, tunaona kwamba alikuwa anaongozwa na Debora,
That Deborah came and she took the leadership and she fought against the enemies.
kwamba Debora alikuja na akachukua uongozi, akaanza kupigana na maadui.
But in verse 15, we see that the sons of Issachar were there
Aya 15 tunaona kwamba wana wa Isakari walikuwa pale
to give advice to Deborah and Barak,
kuweza kutoa ushauri kwa Barak na Debora,
to guide them on what to do until they gained victory.
kuwaongoza wafanye nini mpaka wakafikia ushindi.
Whereas the other tribes were dilly-dallying.
Bali taifa hizi zingine zilikuwa bado zinaenda pole pole.
There were tribes who were still engaging in business on the seashore.
Zingine walikuwa wanafanya biashara kule uvuoni wa bahari,
But Isaac, they were ready to go on foot.
bali Isakari walikuwa tayari kutembea miguu,
They were ready to go even down into the valley,
walikuwa tayari kuingia hata kwa mabonde,
to walk together with Deborah, to walk together with Barak as they gave their counsel.
waenende pamoja na Debora, watembee pamoja na Baraki walipoendelea kuwashauri.
And to many people who are ready to give counsel,
Na kwa wengi ambao wako tayari kupenda ushauri,
you know, sometimes it's not easy.
unajua mara mingi si rahisi.
You know, sometimes it's not simple.
Unajua saa zingine si rahisi.
He is somebody who wants to commit suicide.
Na mtu anataka kujitia kitanzi,
He is somebody who is depressed.
ni mtu ambaye amefinyika,
He is somebody who is feeling it is not worthy to live.
ni mtu anajihisi kana kwamba haistahili aishi.
But you want to walk with this person through the valleys and the mountains until you ensure that this person comes out victoriously.
Ukitaka kutembea na huyu mtu kupitia kwa mabonde na milima mpaka uhakikishe kwamba huyu mtu atatokea na ushindi.
And that is the tribe of Issachar.
Na hiyo ndio kabila ya Isakari.
They walked with Deborah.
Wakatembea na Debora, wakapitia kwa mabonde, wakatembea kwa miguu,
They went through the valleys. They walked on foot just to ensure that victory belongs to them.
wahakikishe kwamba ushindi ni wao.
Hallelujah.
Haleluya.
They understood the times.
Walielewa nyakati,
They understood what to do at what time.
walielewa wafanye nini wakati huo.
In the Greek language,
Katika lugha ya Kiyunani,
seasons or time
nyakati ama majira inaitwa chronos ama kairos.
is called chronos or kairos. And it means a duration of time.
Inamaanisha muda ama wakati wa muda.
It means a period of time.
Inamaanisha muda fulani.
It means a season.
Inamaanisha majira.
It means an appointed time.
Inamaanisha wakati ambao umepangiwa.
It means a proper time for action.
Inasema wakati unaofaa kwa kutenda jambo.
It means it tells of special happenings during the time frame of time.
Inamaanisha yule matokeo maalumu kwa sababu ya muda fulani wa wakati.
And just as we have got the natural time and seasons,
Na kama vile kuna Ule uhalisi wa nyakati na majira,
as spelled out in Genesis chapter 8 verse 22.
kama vile katika Mwanzo 8:22,
The natural times of daytime and nighttime, summer and winter.
ule wakati wa kawaida wa mchana na usiku, wakati wa mvua na wakati wa jua.
We also have spiritual times.
Pia tuna nyakati za kiroho,
We also have spiritual seasons.
pia tuna majira ya kiroho.
And unless we understand these seasons, we will be left hanging around.
Na kama hatuelewi nyakati hizi, tutaachwa kama tumening'inia mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
The writer of the book of Ecclesiastes chapter 3 and verse 1.
Mwandishi wa Mhubiri 3 na aya ya kwanza
He writes that there is time for everything under the sun.
anasema kuna wakati wa kila kitu chini ya jua,
There are seasons under this sun.
kuna majira chini ya jua hili.
And we need to understand that the God that we are serving is a God that operates in seasons and times.
Na tunastahili tuelewe kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anafanya kazi kwa majira na nyakati.
He doesn't just wake up and do whatever he wants to do.
Haamki tu na kufanya kile ambacho anataka kufanya.
He is an organized God.
Ni Mungu ambaye amejipanga,
He goes with seasons and times.
anaenenda na majira na nyakati.
No wonder Paul is writing to the Galatians
Haishangazi Paulo anaandikia Wagalatia
in chapter 4 verse 4 and says, in the fullness of time,
mlango wa 4 na aya 4 akisema, wakati utakapotimia
God sent forth his son Jesus Christ.
Mungu akamtuma mwana wake Yesu Kristo.
Remember previously, he had allowed the priests
Kumbuka hapo awali alikuwa ameruhusu makuhani
to be offering sacrifices each and every day.
wakaweza kutoa sadaka na dhabihu kila siku.
They were offering sacrifices.
Walikuwa wakitoa dhabihu.
Whenever you could sin, you could come with your sacrifice, hand it over to the priest so that it could be killed and offered.
Kama ungetenda dhambi, ungekuja na sadaka yako uipeane kwa kuhani, ndiposa ikaweza kuuliwa na kutolewa kama sadaka.
But the right of the book of Hebrews tells us that when Jesus came, he gave a better sacrifice than the sacrifices that were being offered by the priests.
Bali mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema wakati Yesu alikuja alitoa dhabihu iliyokuwa bora kuliko dhabihu ambayo inatolewa na wale makuhani.
In the fullness of time, when the appointed time came,
Wakati ulipotimia, wakati uliokuwa umepangwa ulipofikia, Yesu akaja.
Jesus came. We need to understand the times we are living in.
Tunastahili kuelewa nyakati ambazo tunaishi kwazo.
During the ministry of Jesus, he rebuked the Pharisees, the Sadducees and the scribes,
Katika huduma ya Yesu alikemea Mafarisayo, Masadukayo na wale makuhani wenye sheria na watu,
and the people, because they never knew the times.
maana hawakuelewa nyakati.
He told them, you people, you are able to discern and know that with this, the weather will be this way.
Akawaambia, enyi watu, mnaweza kupambanua na kujua kwamba kukiwa hivi hali ya anga itakuwa hivi na vile.
When you read in the book of Luke chapter 12 verse 54 to 56,
Ukisoma Luka 12 aya 54 mpaka 56,
the Bible says, then Jesus turned to the crowd and said,
Yesu akageukia umati na akawaambia,
when you see clouds beginning to form in the west, you say,
mnapoona mawingu yanaanza kutandaa kule katika magharibi, mnaanza kusema
here comes a shower.
basi manyunyu yaja, na mko sawa.
And you are right. When the south wind blows,
Wakati na sasa ule upepo wa kusini unavuma,
you say today will be a scorcher.
mnasema kwamba leo itakuwa ni siku nyingine,
And it is.
na inakuwa hivyo.
You fools, you know how to interpret the weather signs of the earth and the sky,
Enyi wapumbavu, mnajua kupambanua hali ya anga ya nchi na ya anga,
but you don't know how to interpret the times of the times of God.
lakini hamwezi kupambanua nyakati za Mungu.
He rebuked them.
Aliwakemea.
And the thing continued even with the disciples.
Na pia akaendelea hivyo pamoja na wanafunzi
After the death and resurrection of our Master Jesus Christ,
baada ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
as they were enjoying the presence of Christ together with them,
wakisherehekea uwepo wa Bwana kuwa pamoja nao.
oh, right now we are in the 40 days with Yeshua.
Sasa wakati tuko katika siku 40 pamoja na Yeshua,
And the people that are in this group and this journey,
na watu walio katika kikundi hiki na safari hii
they are learning of some of the things that the disciples went through with Yeshua during that time.
wanajifunza kati ya zile vitu wanafunzi walipitia pamoja na Yeshua nyakati hizo.
And one of the things that the disciples asked Christ
Na kitu kimoja ambao wanafunzi walimuuliza Kristo,
in chapter 6 of the book of, in chapter 1, verse 6 of book of Acts,
mlango wa kwanza aya ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume, walimuuliza, Bwana,
they asked him, Master, has the time come for you to free Israel and restore our kingdom?
Je, wakati umefikia wa kuweza kuondoa kutoka Israeli na kuweza kurejesha ufalme wetu?
He replied, the Father alone has the authority to set those dates and times, and they are not for you to know.
Na akasema wazi kwamba Baba peke yake akona wakati wa kuweza kuleta hizo nyakati na si venu kupata kujua.
They wanted to know if that is the time to restore the kingdom of Israel to them.
Walitaka kujua kama huo wakati wa kuweza kurejesha ufalme wa Israeli kwao tena.
Because the leadership that was there was wicked.
Maana uongozi uliokuwa pale ulikuwa ni mbovu.
They had given Christ to be crucified on the cross.
Walikuwa wamepeana Kristo akaweza kusulubishwa pale msalabani.
They were not nice to people.
Hawakuwa wema kwa watu.
And now the disciples were wondering, is this the time for the kingdom to be restored back to us?
Sasa hivi wanafunzi walikuwa wanashangaa, je, huu ni wakati waweza kurejeshewa ufalme kwetu?
But Jesus told them, you people, you don't understand.
Yesu akawaambia, nyinyi watu hamuelewi.
You need to understand the times that you are operating in.
Mnastahili kuelewa nyakati ambayo mnaishi.
The time that you are operating in is that you will receive power from the Holy Ghost.
Maana wakati mnaoishi ni wakati kwamba mtapokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And you will go forth preaching the gospel.
Na mtaenenda kote mkihubiri Injili.
It's not a time to focus on the earthly kingdom,
Sio wakati wa kulenga katika ufalme wa dunia hii,
but it's a time to focus on the heavenly kingdom.
bali ni wakati wa kulenga ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
They had forgotten that while they were still in the ministry with Jesus,
Walikuwa wamesahau, hata kama hawakuwa katika huduma na Yesu Kristo,
and John the Baptist was in prison,
na Yohana Mbatizaji alikuwa kule korokoroni,
John heard of what was happening.
hawakuelewa nini ilikuwa inaendelea.
And when John heard of what was happening,
Na wakati Yohana alisikia kile ambacho kilikuwa kinatokea,
he sent some of his disciples in the book of Matthew chapter 11,
akatuma baadhi ya wanafunzi wake, kitabu cha Mathayo 11, waende wakamuulize,
to go and ask him, are you the one or should we wait for another one?
je, ndio wewe ama bado tungojee mwingine?
Are you the Messiah that we have been promised?
Wewe ndio Mesaya ambao tumekuwa tumeahidiwa?
And Jesus told these people, go back to the prison and tell John the Baptist, the blind are able to see, the deaf are able to hear, the lame are able to walk again, the dead are being raised.
Yesu akaambia wanafunzi wa Yohana, endeni kule korokoroni mwambie Yohana Mbatizaji, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanaweza kutembea tena, wale wafu wanaanza kufufuliwa.
Go and tell him.
Endeni mkamwambie.
And when they told John, I believe inside him, he knew, yes, this is the Messiah.
Walipomwambia Yohana, najua ndani yake alijua kwamba kweli huu ndio Mesaya,
But now the disciples had forgotten about that.
bali hao wanafunzi walikuwa wamesahau hii.
They had forgotten about the lady who came and touched the hem of the cloth of Jesus and got healed.
Walisahau kwamba kuna mwanamke alikuja akashika upinde wa vazi ya Yesu na akapata kupona.
They forgot that they were living in another dispensation.
Walisahau kwamba alikuwa anaishi katika wakati mwingine.
And he told them, it is not for you to know.
Akamwambia si venu kujua,
But one thing you really need to know, that this is the season, this is the time to evangelize and make the kingdom of God to be known.
bali jambo moja mnastahili kujua kwamba huu ndio wakati, huu ndio msimu wa kuweza kufanya uinjilisti, mkafanya ufalme wa Mungu aweze kujulikana.
Maybe quickly I mention a few types of seasons that we are living in.
Pengine taje kwa uchache nyakati zingine ambazo tunaziishi.
Number one was times of ignorance,
Wa kwanza ni wakati wa kutojua,
which Paul is mentioning in Acts of the Apostles, chapter 17 and verse 30.
wakati ambao inatajwa na Paulo katika Matendo ya Mitume 17 aya 30,
That the times of ignorance God winked at.
kwamba wakati wa kutojua Mungu ni kana kwamba alizipuuzilia,
And God, it's like he did not bring judgment upon the people.
ni kana kwamba wakati huo Mungu kana kwamba aoni na kuleta hukumu kwa watu,
Because the people didn't know that it is time for them to repent.
maana watu wakaelewa kwamba ni wakati wao kuweza kutubu.
But it is now telling them that time is ripe for you to repent.
Basi anawaambia kwamba wakati umeiva kwenu kutubu.
And he writes to Timothy in 2 Timothy chapter 1 verse 13,
Na anaandika katika Timotheo wa pili mlango wa pili aya 13,
when he recalls his former life,
na anapoangalia wakati wake wa awali,
when he was persecuting the church, when he was killing the saints.
wakati alikuwa akitesa kanisa, wakati alikuwa akiua wateule,
And he says that it was the time of his ignorance,
anasema huo ni wakati wake wa kutojua,
because he thought he was doing service to God.
maana alifika alikuwa anafanya huduma kwa Mungu,
He didn't know that he was doing disservice to God.
hakuelewa, alikuwa anafanya yasiyo mema kwa Mungu.
And he rises and says that was the time of his ignorance.
Anasema kwamba huo ndio wakati wake wa kutokujua.
Then there is the time of refreshing.
Basi kuna wakati ule wa kusimuka,
When John and Peter had just preached to the crowd and 3,000 people had gotten born again,
Wakati Yohana na Petero walikuwa wamehubiri watu 3,000 walikuwa wameokoka,
in the book of Acts of the Apostles chapter 3,
wa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3
verse 19, he tells them, repent so that times of refreshing may come upon you.
aya 19 anawaambia kwamba tubuni ndiposa wakati nyakati za furaha zinaweza kuajilieni nyinyi.
It's a time when God restores.
Kuna wakati Mungu ambaye anarejesha
He restores once you have repented.
wakati umetubu,
He restores whatever had gotten lost.
anarejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea,
And instead, he brings refreshment to your heart.
na anaanza kuleta wakati wa furaha na kusisimuka maishani mwako.
Then there is the time of visitation.
Na kuna wakati wa kutembelewa,
As Jesus was telling when he was passing through Jerusalem,
kama vile Yesu alipokuwa akiwaambia akipitia kule Yerusalemu,
and he wept over Jerusalem.
na akapitia Yerusalemu.
In Luke chapter 19, verse 44,
Luka 19 aya 44
he said, I wish you knew the time of visitation,
akasema, heri mungejua wakati wa kutembelewa kwenu,
when I wanted to gather you as a hen gathers its chicks.
kama vile ningetaka kukusanya vile kuku wanakusanya vifaranga wake.
A time of visitation, a time when God shows his mercy,
Wakati wa kutembelewa, wakati Mungu anadhihirisha rehema zake,
a time when God brings an about turn in your life.
wakati Mungu analeta hali ya kuzunguka maisha, wima maisha yako.
And many people have never understood the time of visitation.
Na watu wengi hawajaielewa wakati wa kutembelewa kwao.
That is why the lady that had an issue of blood
Ndio sababu mwanamke aliyekuwa na ile swala ya kumwagika kwa damu kwa miaka 12 alikuwa bado anadhoofika, alikuwa anadhoofika kiafya.
for 12 good years, she was weakling. She was very weak. And when she heard that Jesus was passing by,
Aliposikia kwamba Yesu anapitia njia hiyo,
and she saw the crowds, and she knew that as in the state where she was in,
na akaona umati, na alijua katika hali ambayo alikuwa ndani yake,
she was not supposed to intermingle with the people.
alikuwa hawezi kuingiana na watu.
It is like the time we are living in.
Ni kana kwamba nyakati ambayo tunaishi katika msimu wa corona,
We are in the corona period. And one of the major challenges the government is facing with home isolation
ni katika ile hali, changamoto moja ambayo taifa inazingatia ni ile hali ya kujitenga kwa manyumbani,
is that you are found positive,
kwamba umepatikana uko na corona
but you don't want to tell your neighbors.
na ustahili kuambia majirani,
So you continue to intermingle with them.
unaanza kuingia tu pamoja nao ukiwa nayo,
And the virus continues to spread.
na basi hivi virusi inaanza kuingia tu kuenea.
So this woman, even though she knew she was not supposed to intermingle with the people,
Basi huyu mwanamke hata kama alikuwa anajua kwamba angestahili kuchanganyikana na watu,
but she knew that was her time of visitation.
alikuwa alimejua kwamba huu ni wakati wake wa kutembelewa.
The Bible says she pressed in the crowd.
Maandiko yanasema alijifinyilia kati kwa umati.
And she said, if only I can touch the hem of the garment of this man,
Anasema kama anaweza shika tu pindo la vazi la huyu jamaa,
then I will become whole.
basi nitakuwa mzima tena.
She understood the time of visitation.
Alielewa wakati wake wa kutembelewa.
Sometimes an altar call is called,
Mara zingine kunafanywa ombi ya madhabahuni,
and because of pride in you, you start looking at people.
na kwa sababu ya kiburi ndani yako unaanza kutazama watu,
What will people think about me?
watu watawaza nini kunihusu, na ni wakati wako wa kutembelewa,
And it is your time of visitation, and you say to yourself, even the Lord seeth in my heart that I really need it.
na unasema ndani yako, hata Bwana naona moyo wangu na kwa nahitaji,
But even that step of just lifting up your hand,
lakini hatua tu ya kuinua mkono wako tu
you are not ready to do it, and you miss the time of your visitation.
hauko tayari kuifanya, na unakosa wakati wako wa kutembelewa.
Then Paul writes to Timothy
Na Paulo kisha anamwandikia Timotheo,
in the second epistle of Timothy chapter 3,
Timotheo wa pili mlango wa 3,
and he talks about perilous times,
anasema juu ya wakati wa mwisho ama wakati wa mwisho wa mgumu, nyakati ovu za mwisho,
wicked times, when people will be so wicked,
wakati watu watakuwa waovu mno,
when people will act more than beasts,
watu watakuwa zaidi ya wanyama,
when people will be full of pride,
watu watakuwa wamejaa kiburi kingi,
when people will be so egocentric, so self-centered,
watu watakuwa na ubinafsi mwingi,
they will think more of their physical bodies than their spiritual bodies.
watawaza zaidi miili yao ya kawaida kuliko miili yao ya kiroho.
And in their wickedness, they will do things that are ungodly.
Na katika uovu wao watafanya mambo ambayo si ya kiungu.
No wonder we are living in such a times
Na Aisha ngazi ndio sababu naishi nyakati kama hizi.
when you hear that fathers are are having sex with their own daughters.
kwamba mababa wanalala na mabinti zao.
When you find that there is unfaithfulness in families,
Unapata kwamba kuna kutokuaminika katika jamii,
there is wickedness, people killing each other like animals.
kuna uovu, watu wanauana kama wanyama.
Perilous times, hard times.
Nyakati ngumu za mwisho, nyakati ngumu.
So those are some of the times and seasons
Basi hizo ni baadhi ya nyakati na majira
that God has allowed us to go through.
ambazo Mungu ameruhusu tukaweza kuzipitia.
There is then also the time of grace,
Basi kuna pia nyakati za neema.
the dispensation of grace,
Kuna ile nyakati ya neema,
when you can easily come to God and you get born again in his family.
ile ambayo unaweza kuja kwake kwa upole na kwa neema ukaweza kutubu na uingie katika jamii yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe as I conclude, how can we understand the times?
Na pengine nikimalizia, twaweza kuelewa haji nyakati.
How can we understand the times that we are living in?
Tunaweza kuelewa haji nyakati ambazo tunaziishi.
Number one, it is through the study of the Word of God.
Jambo la kwanza, kupitia kusoma neno la Mungu.
God has written to us a letter.
Mungu ametuandikia kwetu waraka.
It is a love letter.
Ni waraka wa mapenzi.
It is a letter that informs.
Ni waraka ambao unaeleza.
It is a letter that is giving us a view into the future.
Ni barua ambayo inatuonyesha juu ya siku za usoni.
And when we study this letter, we will understand the times we are living in.
Tunaposoma juu ya barua hii, tutaelewa nyakati ambazo tunaishi.
Daniel found himself in a foreign country
Danieli akajipata katika nchi ya ugenini
when Israel had been warned severally.
wakati Israeli ilikuwa imeonywa mara mingi.
The way we warn you that sin is dangerous.
Vile waonya kwamba dhambi ni hatari,
And sometimes we warn you and you keep doing it.
na saa zingine tunakuonya unaendelea kuitenda.
You look at us with that eye questioning, why should you warn me?
Unatuangalia na hiyo jicho ambayo ina swali, kwa nini unastahili wewe kunionya?
And you give yourself to sin.
Na unajitoa kwa dhambi,
You give yourself to perversion, not knowing that consequences are coming.
unaingia katika raha za dunia hii bila kujua kwamba matukio yake yaja.
And that is the way Israel was being warned.
Na hivyo ndio Israeli ilikuwa inaonywa.
Sometimes you have not warned, we have not warned you verbally,
Na pengine saa zingine hatujakuonya ana kwa ana,
but you have read the word, and the word has warned you.
bali umesoma neno na neno limekuonya,
It has shown you whatever you are doing is not right.
imekuonyesha kwamba kile ambacho unafanya si sawa,
And you have continued to do it and to do it.
na umeendelea kukitenda na kukitenda.
Your time is coming.
Wakati wako waja.
Because that is how Israel was.
Basi hivyo ndio Israeli ilikuwa.
God sent forth his prophets, and they continued to warn them of their wickedness, of their disobedience.
Mungu akatuma manabii wake, wakaendelea kuonya juu ya uovu wao, juu ya kutotii kwao.
And they were told, unless you change, oh, another foreign country will come and take you over.
Wakaambiwa mpaka mbadilike, taifa nyingine la kigenini litakuja inawachukue.
And it happened.
Na ikatendeka.
So when Daniel found himself in a foreign nation,
Basi wakati Daniel alijipata katika nchi ya ugenini, Biblia inasema
the Bible says in chapter 9 of the book of Daniel,
mlango wa 9 wa kitabu cha Danieli,
when you read verse 1 and verse 2,
ukisoma aya ya kwanza na ya pili, hivi ndio Biblia inasema:
this is what the Bible says. It was the first year of the reign of Darius the Mede,
ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa utawala wa Darius mfalme,
the son of Ahasuerus,
mwana wa Ausa,
who became the king of the Babylonians.
aliyekuwa mfalme wa Babiloni.
During the first year of his reign,
Mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli
I, Daniel, learned from reading the word of the Lord,
nilijifunza kutoka kusoma kwa neno la Mungu,
as revealed to Jeremiah the prophet, that Jerusalem must lie desolate for 70 years.
kama vile ilifunuliwa kwa Yeremia nabii, kwamba Yerusalemu lazima ikaweze kuishi katika hali ya taabu kwa miaka 7.
So he understood through reading the word of God.
Akaelewa kupitia kwa kusoma neno la Mungu.
I don't know how he managed to carry it,
Sijui aliweza kuibeba namna gani,
because it was not a small Bible like this.
maana iko Biblia ndogo kama hii.
They were scrolls.
Kilikuwa ni kile kijitabu kikubwa, zilikuwa ni vitabu zile kubwa.
They were scrolls. But it seemed when they were taken into captivity,
Inaonekana wakati aliingia katika kufungwa,
they are people who carried those scrolls.
kuna wale waliobeba hizi vitabu
They valued the word of God.
walidhamini neno la Mungu.
And Daniel read and understood that Jerusalem was to remain desolate for 70 years.
Danieli akasoma na akaelewa kwamba Yerusalemu kwamba ilikuwa inaishi katika hali ya ugumu miaka 7, na akaelewa
And he understood that the time had expired.
Kwamba wakati ulikuwa umeisha,
That the 70 years were over
kwamba miaka 70 imeisha
by reading the word.
kwa kusoma neno la Mungu.
I don't know how often do you read your Bible.
Sio unasoma neno lako baada ya muda mgani?
Do you have a schedule for reading the Bible?
Je, una mpangilio wa kusoma neno la Mungu?
As a man in this house, you are the priest.
Kama mwanaume katika boma hili, wewe ndio kuhani.
You are the priest in the home.
Wewe ndio kuhani pale.
Are you leading your family in worshiping God?
Je, unaongoza nyumba yako katika hali ya kumwabudu Mungu?
Are you leading your family in reading this word?
Je, unaongoza jamii yako kusoma neno hili?
And if you are not doing so, I want to charge you in the name of the Lord
Na kama ufanye hivyo, ninataka kusihi katika jina la Bwana.
that from today, as the husband of the home,
Kwanza kuanzia ile kama bwana wa boma hilo,
as the father in that home, start leading your family in reading this word.
kama baba kwa nyumba hiyo, ongoza jamii yako kuanza kusoma neno hili.
This word is valuable.
Neno hili ni la maana.
And you are there as a single mother.
Wewe uko pale kama mama asio hajaolewa.
You are there as a widow.
Uko pale kama mama ambaye ni mjane.
Take charge of the spiritual matters in your home.
Chukua jukumu ya mambo ya kiroho katika nyumba yako.
Take your children through this word.
Pitisha watoto wako katika neno hili la Mungu.
Timothy is being reminded that the faith that was in your mother, that was in your grandfather, mother,
Timotheo anakumbushwa imani iliyokuwa katika nyanyako
it was like the fathers were not there.
ni kana kwamba mababa wakuweko,
It was like the grandfather was not there.
ni kana kwamba babu hakuweko.
I don't know, but the mother and the grandmother ensured that this faith is transferred to Timothy.
Ni sielewi, lakini ni kama kwamba mama na nyanya waliamua kwamba hii imani lazima ifikishwe kwa Timotheo.
We have a part to play.
Tuna sehemu ya kufanya.
So Daniel understands through reading the word.
Basi Danieli anaelewa kupita kwa kusoma neno.
Number two, how do we understand the times we are living in?
Jambo la pili, tunaelewaje nyakati ambayo tunaishi?
By waiting for revelation from God.
Kwa kungojea ufunuo kutoka kwa Mungu.
And the Bible is speaking of two people in the book of Luke chapter 2.
Biblia inazungumzia watu wawili katika kitabu cha Luka mlango wa 2.
From verse 25, it talks of Simeon.
Kuanzia aya 25 anazungumzia Simeoni.
Simeon has been waiting for the revelation of the Messiah.
Simeoni amekuwa akingojea ufunuo wa Masihi.
And Jesus is brought into the church as a baby for dedication to the Lord.
Na Yesu analetwa kanisani kama mtoto kuwekwa wakfu kwa Mungu.
And when Simeon gets hold of Jesus, to the amazement of the parents and to the amazement of those that were in that synagogue,
Wakati Simeoni anamshika Yesu, kwa mshangao kwa wazazi, kwa mshangao wote ambao walikuwa katika sinagogi,
he shouts and says, Lord, I worship you.
anatoa sauti kubwa na anasema, Mungu nakuabudu, ninakushukuru,
I thank you that you are now releasing your servant after enabling him to see the salvation of Israel.
maana hivi unaachilia mtumishi wako baada ya kumuonyesha yeye kuona wokovu wa Israeli.
And he speaks prophetic words that leaves the whole church amazed.
Na ananena maneno ya kinabii ambayo inaacha sinagogi yote imesha.
And Anna, who was 84 years of age,
Na Hana aliyekuwa miaka 84
and we are told she was only in her marriage for 7 years.
na alikuwa katika ndoa yake miaka tu 7,
And she was married while she was a virgin.
na aliolewa kama bado akiwa bikira.
And then after the 7 years when her husband died,
Baada ya miaka 7 bwanake kufa,
we don't know at what age. We don't know at what age.
hatuelewi katika umri mgani.
But after she became a widow, she waited upon God in prayer and fasting.
Baada ya kuwa mjane akamngojea Bwana katika hali ya kuomba na kutubu.
And when she sees Jesus, she also celebrates because she has been waiting on God for a revelation from God.
Baada anapomwona Yesu anasherehekea pia, maana amekuwa akimngojea Mungu kwa ufunuo kwa Mungu.
I don't know what you've been waiting for, but Simeon and Anna were waiting for a revelation from God.
Si umekuwa ukingojea nini? Lakini Simeoni na Hana walikuwa wanangojea ufunuo kutoka kwa Mungu.
Number three, how to understand the times.
Na tatu, jinsi ya kuweza kuelewa nyakati.
There are signs that Jesus talked about.
Kuna ishara ambazo Yesu alizungumzia.
When you observe signs,
Unapoangalia ishara,
when you read Matthew chapter 24,
unaposoma Mathayo 24,
it's like the disciples were bragging to Jesus about the temple in Jerusalem.
ni kana kwamba wanafunzi walikuwa wanajaribu kujivunia Yesu, wakijivunia juu ya hekalu kule Yerusalemu.
And they were telling, see how beautiful it is.
Wanamwambia Yesu, hebu angalia vile imerembeka.
But Jesus sat with them
Yesu aketi pamoja nao
And he told them there'll come a time
Akasema kutafika wakati
when you will look for this temple, but it will not be there.
mtaangalia hekalu ile lakini haitakuweko tena.
And so when they were on Mount Olivet,
Basi wakiwa katika mlima wa Olive, walipoketi
when they sat down, they were asking Jesus, you said something.
walikuwa wanamuuliza Yesu, ulisema kitu,
Please expound them more.
tafadhali eleza zaidi.
And he started telling them, when you see these signs, when you see ABCD, when you see these things happening, then know that the Son of God or the Son of Adam is about to come down again.
Na akaanza kuambia, unapoona ishara hizi, unapoona hili na lile, ukiona hizi zikitokea, basi jueni kwamba mwana wa Mungu, mwana wa mwana Adamu yuko tayari kuja tena.
The signs of the times.
Ishara za nyakati.
When you see all these things happening, when you see people being so self-centered,
Unapoona mambo yote yakitokea, ukiona watu wamejaa na hali ya ubinafsi mwingi,
when you see a lot of wickedness happening, when you see the gospel being preached,
ukiona uovu mwingi ukitendeka, ukiona injili inapoendelea kuhubiriwa,
when you see the gospel through the media, it is reaching to the far end.
unapoona ujumbe ama mahubiri katika vifaa vya habari inaendelea katika kona zote za ulimwengu, nini inakuja katika akili zako?
What comes to your mind? Are you understanding the times we are living in?
Je, unaelewa nyakati ambayo unaishi?
Are you understanding that we are living in the last days?
Unaelewa kama unaishi nyakati za mwisho?
Are you understanding that when you see the love of many getting cold,
Unapoona upendo wengi unafifia,
when people are killing each other like they are doing nothing,
watu wanauana mmoja na mwingine kama hawafanyi chochote, je, unafikiria nini?
what do you think? When you see all these pestilences in the world,
Unapoona uovu huu wote na majaribio haya yote, nini inakuja kwa akili zako?
what comes to your mind? Jesus said, when you see these signs, then know that the time is nigh.
Yesu akasema, ukiona ishara hizi zote, basi ujue kwamba wakati umekaribia.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing the times and the seasons.
Kujua nyakati na majira.
You may be asking, Pastor,
Unaweza kuwa ukiuliza mchungaji,
is there any benefit of knowing and understanding the times?
je, kuna faida ya kujua nyakati na majira?
Yes, there is.
Ndio, kunazo.
Number one, when you know the times,
Ja kwanza, unapojua nyakati,
just like the sons of Issachar knew the times,
kama vile wana wa Isaka walivyojua nyakati,
and they advised Israel on what they ought to do.
wakashauri Israeli jinsi ya kile ambacho walistahili kufanya.
When you know the times, you will be able to perform the will of God.
Unapojua nyakati, utaweza kufanya mapenzi ya Mungu.
You will be able to perform the will of God.
Utaweza kuwa na uwezo wa kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu.
You will implement what God wants you to implement.
Utafanya kile ambacho Mungu anataka ukaweza kufanya.
The sons of Issachar advised Israel, this is the right time to make David to become the king of the entire nation.
Wana wa Isakari wakashauri Israeli, huu ndio wakati unaofaa kumfanya Daudi akaweza kuwa mfalme wa taifa lote nzima.
We don't need to dilly-dally.
Hatuhitaji kutaweza kusubaa kidogo.
You buy the opportunity
Unashika hiyo nafasi,
because you know now this is the opportune time.
maana unajua kwamba huu ndio wakati unaofaa.
And Paul is writing to the Ephesians in chapter 5, verse 16, 17 onwards.
Paulo anawaandikia Waefeso katika mlango wa 5 aya 16 17,
He's telling them that we need to redeem time
anasema tunastahili kukomboa wakati, tufanye yaliyo sawa.
and do what is right. Because when you understand the times,
Maana ukifanya kulingana na kuelewa nyakati,
you will know that you have got limited time to do what is right.
utajua kwamba una wakati mchache wa kufanya kile ambacho kiko sawa, basi utaifanya.
And therefore you will do it. Number two, you will be able to pray, to pray and fast.
Faida ya pili, utaweza kuomba na kufunga.
When Daniel understood the times,
Wakati Danieli alielewa nyakati,
when he understood that the time for Israel to be desolate is over,
wakati alielewa kwamba wakati wa Israeli kuweza kuwa una uovu na ubaya umeisha,
then he committed himself now to start praying and fasting.
basi akajitoa katika hali ya kuomba na kufunga.
In chapter 9 verse 2 or verse 3 of the book of Daniel,
Mlango wa 9 aya ya 3 kitabu cha Danieli,
so I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and fasting. I also wore rough cloth and sprinkled myself with ashes.
basi nikamgeukia Mungu nikiomba na kuomba, pia nikajipaka pia jivu mbele za Mungu.
Hallelujah. So he's saying When he understood all this,
Basi anasema wakati alielewa haya yote
that through the scriptures Jeremiah had prophesied that it will only take 70 years.
kupitia kwa maneno ambayo Yeremia alikuwa amesema kwamba itachukua tu miaka 70,
Then he went before the Lord.
kisha baadaye akaendelea mbele za Mungu,
He started now petitioning heaven.
akaanza kusii mbingu,
He started knocking on the heavens that the time is over for Jerusalem to be the way it is.
akaanza kubisha mbingu kwamba wakati umeisha wa Yerusalemu kuwa vile iko,
The Lord, time is ripe for us now to go back to our nation.
basi wakati umefika wote kuweza kurejea taifa letu.
They started praying and fasting.
Akaanza kuomba na kufunga.
And I want to believe when we understand the times through the signs that are happening,
Basi nasema wakati tunaelewa nyakati kupita kwa ishara ambazo zinatokea,
then we need to go before God in prayer, in fasting, and say, Lord, we can see you are approaching. Help us
basi sasa kwenda mbele za Mungu katika hali ya kuomba na kufunga, tukaambia Mungu tunaona kwamba unakaribia, Mungu tusaidie,
so that we are not left behind.
tusiachwe nyuma.
There is a certain book, I've forgotten the author.
Kuna kitabu ambacho nimesahau mwandishi,
But he was writing like a story of what will happen when Christ will have already raptured the church.
basi alikuwa anaandika ni kama hadithi, kama kile ambacho kitokea wakati Yesu atakuwa amenyakua kanisa.
And people were going from town to town
Watu walikuwa kutoka mji mmoja mpaka mwingine,
because they were being told he's in that town.
maana alikuwa wanaambiwa kwamba ako mjini huu pale.
And they were driving from one town to another,
Wanaendesha gari kutoka sehemu moja mpaka nyingine
not knowing that the church had already been raptured.
bila kujua kwamba kanisa lilikuwa imenyakuliwa tayari.
When you see these signs happening, Jesus told them, let him that is on the rooftop not go down to pick whatever he has left.
Unapoona ishara hizi zikitendeka, Yesu akamwambia aliye katika pale juu ya nyumba asiende chini achukue kile ambacho kimebaki.
He said, let him who is in the field not go back to pick whatever is left in the house.
Wacha aliyekuwa katika kule mashambani asiingie katika nyumba angalie kile ambacho kimebaki.
And for us to remain alert, we need to pray and fast.
Na kwetu kuwa makini, lazima tuombe na tufunge.
And that is what Daniel did.
Na hivyo Danieli alifanya.
And if we don't do that, then we will find ourselves like the five stupid virgins
Na kama hatufanyi hayo, basi tutaona kama wale mabikira watano wajinga
who Jesus talked about in the book of Matthew 25.
ambao Yesu alizungumzia katika Mathayo 25.
Because the Bible says, in that parable, Jesus said,
Maana Biblia inasema katika mfano Yesu anasema
when the groom came,
wakati bwana harusi alipokuja
they found out that their lamps did not have oil.
walipata kana kwamba taa zao hazikuwa na mafuta.
They had all the time to buy oil.
Walikuwa na wakati wote wa kununua mafuta,
But they never understood that that was the time for them to buy oil.
na wako kama kwamba ulikuwa wakati unaofaa wao kununua mafuta.
And when they went to buy oil, when they came back, they found the door was locked.
Walipoenda kununua sasa mafuta, waliporejea wakapata mlango umefungwa, wakaanza kubisha.
And they started knocking. But the groom told them, go away, I don't know you.
Bwana harusi akamwambia, enendeni, mimi siwajui.
Because they never understood the time.
Maana hawakuelewa wakati.
But when we understand the time like the sons of Issachar,
Bali tunapoelewa wakati kama wana wa Isakari, tutaweza kuomba, tutaweza kufunga, tutaweza kubisha mbingu
we'll be able to pray, we'll be able to fast, we'll be able to petition heaven. Just like Daniel, what Daniel did.
kama vile Danieli alifanya.
We will petition heaven.
Tutasii mbingu, tutafanya mapenzi ya Mungu,
We will do the will of God. We will seize each and every opportunity.
tutaweza kuteka kila nyakati na nafasi.
When we are called forth to go and witness, we will go to witness.
Tukiambiwa tuende tukashuhudia, tunaenda kushuhudia.
Because we will know this is the right time to do this.
Maana tunajua huu ndio wakati unaofaa kufanya hivi.
May we stand upon our feet.
Tusimame miguuni petu.
The sons of Issachar, they were ready to walk the valleys and the mountains with Deborah and Barak.
Wana wa Isakari walikuwa tayari kutembea katika mabonde na milima pamoja na Debora na Barak.
They were ready to give advice to Israel
Walikuwa tayari kutoa ushauri kwa Israeli,
because they understood the time.
maana walielewa nyakati.
Do you understand the times that we are living in?
Je, unaelewa nyakati ambayo tunaishi?
Are you doing what God is requiring of us?
Je, unafanya kile ambacho Mungu anataka tukaweza kufanya?
Are you doing the will of God?
Je, unafanya mapenzi ya Mungu?
When you see some of the things that are happening,
Unapoona mambo mengine ambayo yanatokea,
some of the signs that are listed in the Bible,
ishara ambazo zimeandikwa katika Biblia,
are you committing them before the Lord?
je, unazikabidhi mbele za Mungu?
Are you committing yourself before the Lord?
Je, unajikabidhi mbele za Mungu?
Asking God to help you.
Ukiambia Mungu akusaidie,
Asking God to empower you.
ukiambia Mungu akutie nguvu,
Asking God to show His mercy upon you.
ukiambia Mungu akurehemu wewe.
Niguze tena.
Niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niguze, niguze tena, niguze, niguze tena, niguze, niguze tena Bwana, niguze
We give you praise.
tena, niguze, niguze tena Bwana,
Niguze. Sante Mungu wangu, tunaliabudu na kuliadhimisha jina lako alasiri ya leo. Tumelizungumza neno lako Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana, unatunenea kuhusu kujua nyakati. Muda mwingi Bwana tumepofuka. Bwana, hatutambui nyakati ambamo tumo ndani. Tunaomba ukaweze kuturehemu. Turehemu alasiri ya leo. Bwana, tunatembea katika wakati wa neema yako, na wengine tumefanya mioyo yetu kuwa migumu. Hatujui kutafika wakati ambapo Bwana tutatamani kifo kitumalize na kitatumaliza, maana kipindi cha neema kitakuwa kimeisha. Baba, ninaomba ukatufungue mioyo yetu, tufungue macho yetu ya kiroho, tukatambue nyakati tunamoishi ndani. Bwana, twajisalimisha kwako. Maybe in our midst you are not born again.
Pengine katikati yetu wewe hujaokoka.
You've never known that this is the time of grace.
Haujajua kwamba huu ndio wakati wa neema.
And you don't know that during the time that you didn't know, God sort of winked at what you are doing.
Pengine hukujua wakati ambao hukumjua Mungu kwamba ulitafuta kufanya kile ambacho unafanya.
But He's calling upon you to repent and to come back to Him.
Lakini anakuja ukaweza kutubu na mrejee tena.
And you are there, you are saying, Pastor, this afternoon I want to give my life to Christ.
Uko pale unasema, mchungaji, mchana leo nataka kukabidhi maisha yangu kwa Yesu.
You can lift up your hand.
Unaweza inua mkono wako juu.
Wherever you are, you can lift up your hand.
Kama uko unaweza inua mkono wako juu.
The Lord loves you.
Bwana anakupenda.
And this is the time of salvation.
Huu ndio wakati wa wokovu.
God wants to do a new thing in your life.
Mungu anataka kufanya jambo jipya maishani mwako.
Are you in our midst?
Uko katikati yetu?
Are you in our midst?
Uko katikati yetu?
You can then come ahead. You can come to the altar
Unasonga hapa mbele madhabahuni.
so that we pray together with you.
Tuombe pamoja nawe.
It is the time of grace.
Ni wakati wa neema.
Number two group.
Jambo la pili,
You are there, you have an issue in your life.
uko pale uko na swala maishani mwako.
The Bible says where two or three are gathered in his name, he is there in their midst.
Biblia inasema kwamba walipokusanyika wawili ama watatu katika jina lake, yuko pale katikati yao.
And therefore this becomes your time of visitation.
Basi unakuwa na wakati wako wa kutembelewa.
That the Lord wants to break the chains in your life.
Bwana anataka kuvunja nyororo maishani mwako.
He wants to set you free.
Anataka kukuweka huru.
He wants to heal you.
Anataka kukuponya.
And you are saying, Pastor, I have issues in my life.
Unasema, mchungaji, nina maswala kadhaa maishani mwangu.
I need to be prayed for.
Nataka kuombewa.
I need Christ to come and intervene in my life.
Nataka ukuje uombe na uingie katika maisha yangu.
You can lift up your hand as a sign of surrender to Him.
Unaweza inua mkono wako juu. Unapo kama ishara ya kujikabidhi kwake.
And then we will pray together.
Tutaomba pamoja nawe.
Father, in the name of Jesus, look at the people that are lifting up their hands as a sign of surrender to you.
Baba, katika jina la Yesu, angalia wanaoinua mkono katika kama ishara ya kuweza kujikabidhi Kwako.
They have got issues in their lives.
Wana masuala maishani mwao,
And Father, they have discovered that this is the time of their visitation.
na Bwana wametambua kwamba huu ni wakati wao wa kutembelewa.
Visit them this hour.
Watembelee wakati huu,
Break the chains in their lives.
vunja minyororo katika maisha yao
Break through in their lives.
Bwana, vunja maishani mwao, leta uponyaji katika maisha yao, leta ukombozi katika maisha yao,
Bring healing in their lives. Bring deliverance in their lives. Oh, restore their lives, oh God.
warejeshe Bwana maisha yao Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, each and every issue they are presenting before you.
Kila swala ambalo wanapitia maishani mwao, vile Bwana naomba
God, I pray during this time of visitation, come through for them, oh God, that at the end of the day, they will sing of your mercies.
wakati huu wa kutembelewa kwao, Bwana wapitie, Bwana washindanie. Kwanza baada ya mwisho wa siku hii wataimba juu ya rehema zako, wataimba juu ya sifa zako,
They will sing of your praises because you are coming through for them.
maana unawapitia na unawashindania.
Father, we thank you and we bless you.
Bwana tunakushukuru na kubariki.
That them that are sick, you are healing them.
Wale ambao ni wagonjwa Bwana unawaponya.
Them that have got financial problems, Lord, you are coming through for them.
Walio na masuala ya kifedha Bwana unawatembelea.
And them that have family issues, you are coming through for them.
Walio na masuala ya kijamii Bwana unawatembelea.
For the honor and glory of your holy name.
Kwa heshima na utukufu wa jina lako
Father, we give you all the praise, we give you the honor, because you have done it for your own glory.
Bwana, kupea sifa zote na utukufu wote, maana ufanya kwa sababu ya utukufu wa jina lako.
May you bless your people, Lord.
Bariki watu wako, tembea na watu wako Bwana, katika jina la Yesu.
May you walk with your people. In Jesus' name. Amen.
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 Amen.